Yaani mimi naona kama nakosea. Nakosewa kabisa, nakosewa. Tena vibaya mno, vibaya mno. Yaani mtoto nimemuoa kabisa malavidavi. My honey, my carpet, my sweet. Amwagilie moyo wangu, lakini amekuwa kaja. Jamani, kapipi naumbuka. Kapipi naumbuka. Sikutegemea kabisa mtoto alikuwa ananiita sweet, honey, baby, lakini leo yamekuwa haya. Kama kupiga napiga. Sasa nifanye nini? Si nitakuja kupata kesi mimi hapa? Eh? Hapana, haiwezi kuishia hapa hapa. Lazima nitafute mtu mzima. Nitafute mtu mzima kabisa, nimwelezee matatizo yangu anishauri, la sivyo naona kama nitakuja kujinyonga kabisa. Nitakuja kupoteza nafsi yangu. Bora nimtafute mtu mzima kabisa, nimwelezee A mpaka 2Z. Nende kwa mjumbe.
Yaani sometime vitu vidogo unamwita fundi. Kitu si mlango umebomoka unamwita fundi. Vitu vingine ujiongeze na mwenyewe. What is this bwana? Jiongeze mwenyewe kwa raha zako. Habari ndio hiyo. Unaona ujenzi ulivyokuwa mgumu. Alafu mpangaji anakuletea shida, anakuletea shida, ugaigai. Yeah. Bebe nango, ujenzi mgumu. Mtu mzima anapinda kiuno hapa kwa raha zangu. Nitakiwa sasa nakula pension lakini napinda kiuno. So kitu kidogo namuita fundi fundi njoo. Choo changu kimetoboka, bebe nango. Ila kwa kweli. Mbona mtafuta fundi? Maana si njoo nielekea kitu kidogo. Maisha mengine unajifanyia mwenyewe.
Odi.
Kaka karibu.
Mjumbe. Shikamoo.
Marahaba.
Naona unamalizia kibanda chako mzee.
Ndo manake. Haya bwana mdogo, karibu. Mbona umenikuta ndo niko kazini kwenye shughuli zangu za kitega uchumi.
Kwanza mjumbe, samahani.
Bila samani.
Samahani sana, samahani. Mimi mjumbe kidogo nijinyonge.
Yeah.
Nikaona kabla sijafanya kitu nitafute mtu mzima mjumbe anishauri ni kipi nifanye.
Ujinyonge tena jamani, kijana mdogo, handsome boy. Ujinyonge kwa nini? Mawazo gani mpaka ujinyonge? Usifanye hivyo. Hey, kisa na mkasa ujinyonge vipi tena?
Mke wangu
Kafanyaje?
mke napiga, mke nafanya kila kitu lakini hasikii.
Kwa hiyo wewe unamdunda sana mkeo.
Yaani napiga mjumbe, napiga mpaka nafikiria akatakuja kunipa kesi.
Yeah.
Atakuja kunipa kesi. Sasa nikaona kabla yanipa kesi bora niende kwa mjumbe anishauri nini nifanye.
Ehe. Da, kijana umetumia busara. Yaani umetumia busara sana. Na ni kweli ungejinyonga na ungeua, ungeenda jela, ingekuwa ni shida duniani. Sasa ni hivi, mimi kama mtu mzima nakushauri kitu, sawa?
Ndio.
Kijana, usije ukajinyonga. Umeona, la msingi tu hapo, kama mwanamke anakusumbua ndani ya nyumba, dawa yake ni kumpiga talaka tatu. Yeah, baby nangu, piga talaka tatu, leka dagadangwe. Yeah.
Kwa hiyo unaniambia nikipiga talaka mambo yananyoka kabisa?
Na ndio dawa yao.
Ngapi?
Tatu. Kwa sababu tatu ndo unamkomesha asirudi tena na usimuone tena katika maisha yako. Umeelewa?
Baba, mimi nikushukuru sana kwa sababu ndio maana nikasema nimfuate mtu mzima kwa sababu na
Ndio. Utaua, utaua.
nitaua. Mimi ngoja nikatoe.
Basi baba Jagaruru kampe talaka tatu. Sawa? Umeona huo?
Nilikuwepo.
Bora. Mpe talaka tatu, safi sana. Yeah. Yaani vijana wana shida hawa. Ukiona wivu anampiga piga kwa sababu ya wivu. Vijana wana wivu. Yeah. Bebe nangu wana wivu vijana. Bora sisi watu wazima wavumilivu. Vijana hawezi kuvumilia. Hayo, ole shauri yake mwenyewe, kama kampa talaka tatu, kama hajampa atajua mwenyewe. Mimi nimempa ushauri tu. Kama ushauri wangu mzuri, kama mbaya atajua mwenyewe. Ila kwa kweli.
We Anifa. Anifa. Hebu njoo.
Maana siwezi kabisa, siwezi. Njoo. Njoo.
Mume wangu wewe nini tena jamani?
Ah, sio, no. Ah, sitaki cha maana, si mume wangu si kaikana karudi. Sikiliza.
Mimi nimechoka. Nimechoka, bora tuachane sasa hivi. Sasa hivi.
Kwani umepatwa na nini jamani eh?
Nimepata nini kwa jua.
Hebu ingia ndani kwanza.
Wewe. Embo sogea kwanza. Ndani nyumba umejenga. Bangladesh kabisa.
Mbona mume wangu unakuwa hivyo jamani eh?
Sikiliza. Sikiliza. Talaka inakuhusu.
Sasa mimi nimefanya nini tena?
Hujui hicho kifanya najifanya mimi mjinga. Mimi chizi. Wewe mbwelele. Eh? Hujui ninachokifanya au hujijui? Hujijui?
Basi sawa, tuwe tukaongele ndani ya Aisha.
Wewe hakuna cha ndani, talaka zinakuhusu. Hizi tatu. Mlango.
Jamani.
Sikiliza. Talaka hizi tatu. Ya kwanza, ukiniona nikimbie kama kituo cha polisi. Ya pili, kamwambie baba yako ameniuzia mbuzi kwenye gunia. Ya tatu, mama yako asinikonyeze. Full stop. Toka sasa.
Basi ningie na hapa hata nauli. Sasa mimi naondokaje?
No, nauli. Nauli, nataka nauli. Ah, nauli.
Ndo hapa nimepotea. Mjumbe. Odi. Mjumbe.
Karibu.
Baba, naomba unisaidie baba.
Nani tena?
Baba samahani.
Karibu. Bila ya samani, karibu mama.
Shikamoo.
Marahaba.
Wewe ndo mjumbe.
Mimi ndo mjumbe, wewe kwani unakaa wapi?
Mjumbe naomba unisaidie.
Jamaa umefiwa, pole basi mwanangu, pole mama.
Mjumbe naomba unisaidie.
Sasa usilie basi, sasa ukilia tutaelewana vipi jamani? Mtoto analia vizuri wewe. Pole basi. Ah, tulia bwana. Pole mwanangu.
Mjumbe naomba unisaidie.
Haya. Sasa unalialia kuna msiba. Yeah.
Hapana baba, sijafiwa.
What happened?
Nimeachika baba.
Yeah. God, jamani. Katoto kazuri hivi kanaachika. Yeah. What is this?
Mi mjumbe, nimekuja unisaidie. Shida yangu mimi nauli, niondoke kwetu Songea.
Kwa nikuhelp for you. Nikuhelp for you, nikusaidie. Yeah, bebe nango.
Ndio.
Maisha yamebadilika mama sasa hivi. Kila Mtanzania uchumi sasa hivi unayumba yumba. Unaona bwana, hali imekuwa sio. Kweli tuko na vikobasi na nini, mfuko wa kina mama wakiathirika nini shida tunawapa nauli. Wakipigwa na waume zao tuna, lakini sasa maisha yamekuwa sio.
Na mimi amenipiga sana huku.
Life is bad. Anakupiga kwa huku.
Ndio.
Jamani, mtoto mzuri jamani anakupiga piga na kati mtoto mwanamke apigwi kwa makofi wala kwa ngumi. Upigwa na upande wa kanga ama na msuli.
Kweli.
Sikia nikwambie kitu. Wewe sikia. Wewe baki kwa hapa kwa mjumbe. Umeelewa? Wewe baki hapa hapa kwa mjumbe.
Yaani
Stay here, okay? Wewe baki hapa.
aha.
Tuweke mahusiano mimi na wewe. Umeona bwana? Mimi nitakupa kila kitu, utanenepa, sitakutesa kamwe. Mtoto mzuri hivi, mtu anakutesa tesa mtoto mzuri hivi. Yeah. Uwe na mimi.
Bado mjumbe sijakuelewa, ni unamaanisha kwamba unanitaka?
Lekanaka na vijana.
Mjumbe mwenzako naogopa. Nilikotoka huko nimeachika, na ukija kuniacha kwenye mataa itakuwaje?
We, nikuache wewe kwenye mataa. Wewe, mtoto mzuri hivi unavyomelemeta, mtoto rangi ya mtume bebe nango. Mimi nitakutengeneza, mtoto utakuwa mzuri zaidi ya hapo.
Yaani unamaanisha kwamba tutakuwa wote kwenye shida na raha.
Ndio maana yake nitakupenda kwenye shida na raha, sio kuishi tu, hata kwenye shida na raha. Shida yako ndo yangu, yangu ya kwako. Yeah.
Unaniahidi kweli?
Walai lazima.
Apia Mungu wako tena.
Ndio nakwambia kwa kweli, na mchanga nina namba.
Unajua nini? Mimi mwenyewe nimesikiaga watu wazima nyinyi ndio mnaelea watoto wadogo.
Unasikia ushajaribu?
Mimi sijawahi kupendwa na mtu mzima.
Basi ndo mimi mtu mzima mwenye hekima na busara. Mwenye viuno vya uzazi.
Kwa hiyo we.
Walai lazimu. Yeah.
Kwa hiyo niingie ndani.
So uingie ndani, hapa ndo nyumbani kwako, pita kwa raha zako. Yeah, nikakupe burudani, uingie ndani tena. Wewe hapa ndo nyumbani kwako kuanzia leo. Hutonyanyasika kamwe.
Kweli?
Karibu mpenzi wangu my dear. Pita, pita my dear. Nikutathmini. Hiyo nguo hapa imechanika. Naona kama imekaa vibaya. Kwa kweli.
Mtoto kaingia kingi mwenyewe kwa raha zake. Utanipenda kwa raha shida na kupenda kwa raha na shida. Ila kufa na kufaana. Mtoto mzuri kama ule hata wewe utamwacha. Hata wewe kweli utamwacha mtoto mzuri kama yule. We nimerogwa. Ila kwa kweli wakiacha watu tunakula. Ukisema mimi nimeshiba, si tuna njaa. Ila kwa kweli kwanza disosomole. Nakuja baby. Ngoja nikadisosome. Naambia raia mkadisosomole kwa raha zangu. Ila kwa kweli.
Ai, yupo. Yupo. Odi. Odi.
Nani tena asubuhi asubuhi bwana mimi nakuona duniani kuna mamako huku.
Odi.
Bebe nangu. Yeah.
Baba. Mjumbe.
Oh baby. Sasa mimi asubuhi asubuhi yote huku niko na mamako huku tunajiliwaza liwaza asubuhi asubuhi saa hizi. Wewe tena nyoro nyoro what is this?
Samani. Samani mjumbe.
Bila samani.
Nimekuamsha bwana. Da, samani.
Nakuja bibi. Nina mgeni nakuja. Tunakuja kumalizia maisha yetu.
Sasa mjumbe.
Kumalizia game.
Kwanza mjumbe samahani.
Bila samahani.
Maana sikutegemea kama nitakukuta katika mazingira haya.
Ndio maisha nilikuwa ninamalizia game.
Ushauri wako nimeufanyia kazi mzee. Kama ulivyoniambia. Nimefanya vile vile.
Kumbe umefuatilia ushauri wangu vizuri.
Mule mule baba. Nimepiga hizo tatu.
Talaka tatu. Wewe kidume.
Ya kwanza asinijue.
Ndio.
Akiniona kama kituo cha polisi.
Yes.
Ya pili baba yake aniuzia mbuzi kwenye gunia.
It's very nice.
Ya tatu mama yake akiniona sasa asinikonyeze konyeze konyeze.
Good idea.
Umeona bwana?
Good idea hiyo. Sasa bwana mdogo, umefanya lamana.
Ala.
Sasa hapo mwanangu utakuwa una stress wala nini.
Na enjoy.
Nimekupa ushauri mzuri sana huo. Kwa hiyo sasa hivi uko single.
Na enjoy.
Una enjoy.
Na enjoy.
Yeah, mbona ushauri wangu?
Baba, ndio maana kusema na kushukuru. Na kushukuru.
Hapo safi sana. Hiko ndo kidume. It's very nice.
Nitanenepa.
Good idea. Yes. Sasa listen me my friend. Nisikize vizuri.
Ndio.
Listen me. You know my friend, listen.
Yes, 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 yes.
Tatizo kubwa kabisa lichokufanya what happened kumtimua mkeo na kumpa talaka tatu. Nini tatizo? Umemtimulia nini? Umempia nini talaka tatu? What happened? What happened? Tatizo nini?
Mzee, utatunza siri?
Si wewe niambie tu tatizo nini?
Mimi hapa nishakufa. Baba, nishakufa kabisa.
Umekufaje?
Yule mwanamke unavyomuona yule. Mimi ni mwanamume wa tisa.
Wewe.
Mwanaume wa tisa.
Kawaida lakini mwanamke
Wanaume nane. Wanaume nane washazikwa, wako chini kaburini. Kwa mimi hapa ni marehemu.
Kwa maana mchawi ule mama kwa ule mchawi.
Mwathirika wa ukimwi.
Mwathirika Wanaume wanane wote kasha wewe ndo wa tisa.
Ila sasa usimwambie mtu. Usimwambie mtu mzee. Usije kaniumbua.
Sasa kutangazie.
Usinitangazie. Mimi hapa nasikia kapipi hayupo tena duniani.
Wewe atakuwa na ukimwi chronic ukimwi huyu.
Sio hiyo, ni zaidi ya chronic, hiyo ni chloroquine.
Kwani mwanamke wako yukoje?
Ni malaika ipo. Ni mweupe.
White white.
White white.
Mfupi hivi.
Kifupi kifupi kimenyoka nyoka fulani. Kama malaika.
Kuna dada juzi kati kaachika hapa kaja kulalamika nimeachika na mume wangu. Si ndo huyu sijui. Hebu ngoja kwanza. Bebe bebe nangu. Bebe bebe nangu. Utoko kunu bebe nangu. Uliachwa na mumeo njoo kwanza. Inawezekana huyu bwana. Sasa ulivyonipa picha yake ile. Si ndo yeye sijui.
Ila sasa usiniambie, sijasikia.
Ngoja tuone.
Jamani. Unarudi jamaa, unachelewa.
Nichelewe bibi.
Aya.
Ndo huyo.
Vipi mwenzetu? Kuna ulichosahau? Baby, nisikilize. Huyu ndio yule mwanaume aloniacha mimi kwa talaka hizo.
Mama yangu.
Au usisituke, kawaida. Mimi si nipo na wewe.
Alivyonihadisia mama yangu.
Umehadisiwa nini?
Mama yangu mtume roho yangu.
Bwana baby subiri. Nisikize nikwambie kitu wewe. Acha unafiki wako, sawa eh? Si unanielewa vizuri, usinitolee macho. Haya maisha. Wewe ulizani ulivyoniacha wewe, mimi ningekosa kuwa na mtu. Haya mzee huyu hapa ananipetipeti, mimi mwenyewe nampetipeti tena nampenda balaa. Eti baby, mwambie mambo yako yote, mwambie.
Nishaanza kukuogopa.
Baba, sijui karibu kwenye chama letu.
Yeah.
Njugu mawe zinakuhusu. Mimi nilikuwepo.
Yeah.
Nilikuwepo. Umekuja kuongeza idadi.
Wewe toka, acha umbea wako wewe. Njugu mawe kitu gani?
Sio mbea wako. Alichozungumza ni kweli, kama huyu ndo mumeo huyu. Kama ndo mumeo kweli kakuacha hivyo. Kani hadithi yako mwenyewe umesikia humo ndani. Kumbe umeathirika, umeshaua wengi. Na maana mimi wa 10 nafariki dunia.
Baby bwana, usisikize maneno ya watu bwana.
Eh?
Kawaida mbona? Sasa hivi mbona ugonjwa tu wa kawaida?
Wewe mwana we, kawaida unachukulia kawaida kama malaria. Eh?
Vitu tu vya kawaida, ni vitu tu vya mpito. Kama kufa umeandikiwa, umeandikiwa.
Mama, hebu kachukua vitu vyako uondoke zamani.
Niende wapi?
We, kachukua vitu vyako vyote uondoke.
Bwana, hebu acha ujinga bwana, tukamalizie.
Wewe, nikamalizie nini?
Bwana, hebu njoo.
Wewe mwanamke wewe. Chukua vitu vyako vyote.
Njoo.
Wewe vitu vyako.
Njoo, wewe umesema unanipenda mimi kwenye shida na raha. Njoo tuzimalizie raha zetu.
Wewe,